Karibu sana kwenye simulizi za pkmuziki.com. Na leo tunayo simulizi nzuri kabisa iliyojaa mafundisho. Imepewa jina Umepoteza Ndoto Zangu. Ninaweka maneno haya, mimi ni Pasco Kadushi, lakini unaweza kutembelea kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa jina la PK Muziki, Instagram _PK Muziki, YouTube PK Muziki TV, TikTok pkmuziki.com, Kigali PK Muziki, Facebook pkmuziki.com. Karibu sana. Simulizi yetu inaanzia barabarani ambapo Mr. Lee akiwa anaendesha gari lake alijikuta akitekwa na mawazo mengi sana ambayo yalisukumwa na biashara, familia sambamba na majukumu mengine ndiyo yaliyomfanya akili yake iwe bize, akashindwa kuchanganua hayo na akasahau kuwa yupo barabarani akiendesha gari. Kufumba na kufumbua macho yake, alishindwa kuushawishi ubongo wake kuwa yamemwona mtu akikatisha barabarani katikati ya zebra kisha kuchukua maamuzi. Badala yake alijikuta anashtuka ghafla na kubana breki bila hata kukwepesha gari lake. Mara alifungua macho yake huku meno akiwa ameang'ata kwa mbali. Ngome za masikio yake yalisikia sauti ya kishindo kidogo cha kugonga kitu, huku sauti ile ikiwa imesindikizwa na sauti nyororo ila yenye uhalisia na maumivu ndani yake. Ghafla ufahamu wake ulimrejea na kugundua amemgonga mtu. Alifungua mlango wake haraka na kutoka kwenda kumtazama. Maskini Mr. Lee wala hakuamini macho yake baada ya kumwona dada mrembo alikuwa akifanya mazoezi kwa kuendesha baiskeli amelala chini huku damu nyingi zikimtoka eneo la kichwani. Alimfuata haraka na kuanza kumwinua huku akimsemesha. Alifanya hayo huku akitazama huku na huku kila upande ili aombe msaada kwa watu, lakini kwa bahati mbaya watu hao walikuwa kwa mbali. Alipoona watu wako kwa mbali kidogo, aliamua ajaribu kumwinua yeye mwenyewe. Alipoanza kumwinua yule mwanamke mrembo, alimshika mkono Mr. Lee na kujitahidi kuzungumza naye. Mr. Lee alipoona mwanamke yule anataka kuzungumza, alichutama kando huku akiwa amemshika mkono na kumsikiliza. Kisha mwanamke huyo alianza kuzungumza. Umepoteza ndoto zangu, naondoka na jeraha moyoni mwangu. Nilisoma kwa shida sana kutokana na hali duni ya wazazi wangu. Sikukata tamaa kwa kuwa nilikuwa nina ndoto maishani mwangu. Tazama, umepoteza ndoto zangu. Wazazi wangu walionisomesha kwa kujinyima, huku wakiamini ipo siku nitakuwa msaada kwao. Maombezi yao kila siku juu yangu ilikuwa nifanikiwe na nije kuwasaidia. Siamini kama kweli yameishia hapa. Umepoteza ndoto zangu. Nina wiki moja tu tangu nilipoajiliwa kwenye kampuni kubwa na kusaini mshahara mnono. Sijaonja hata harufu ya mshahara huo wala matunda ya elimu yangu niliyoyapigania hadi kufikia level ya masters. Sijui wazazi wangu, ndugu zangu na marafiki zangu wataipokeaje hii, kwa kuwa nilikuwa ni mtu muhimu sana kwenye maisha yao. Matumaini makubwa ya kuja kuwasaidia siku za usoni umeyapoteza. Nguvu kazi ya taifa, maana hata serikali ilikuwa ikitambua kutokana na elimu yangu. Tazama, umepoteza ndoto zangu, wala siwezi kupona tena. Ni uzembe tu, wala sio kingine, maana hii ni zebra. Hujanipoteza mimi peke yangu, bali umepoteza wawili. Nina mtoto tumboni. Sijui mme wangu ambaye nimetoka kufunga naye ndoa miezi mitatu iliyopita ataipokeaje taarifa hii. Hata hivyo, huenda sio kosa lako. Huenda siku zangu zimetimia. Haustahili kulaumiwa wala kuadhibiwa juu ya hili. Ila mwanangu, mwanangu, mwanangu. Alipokwisha kuzungumza hayo, dada yule alikata roho huku akiwa ameshikana mkono na Mr. Lee. Umepoteza ndoto zangu ni maneno ambayo aliyatilia mkazo sana, ila haikuwa na jinsi. Hatima ya maisha yake iliishia pale.
Mr. Lee hakuamini kitendo kile. Alijikuta anapiga magoti, anaangua kilio kizito huku akiwa amejinamia. Alijutia sana nafsini mwake akiwa bado amejinamia huku akilia. Alitamani yule dada apone kisha ampe hata nusu ya utajiri wake. Mr. Lee alipoinua uso na kumtazama dada yule kwa mara nyingine huku akilia, alishangaa kuona watu wamejaa wamemzunguka wakiwemo polisi. Walimshika wakamfunga pingu na kuongoza kwenye gari la polisi. Kabla hajapanda kwenye gari, aligeuka na kumtazama dada yule. Alishuhudia mwili wake umechukuliwa kwenye machela akielekezwa kupakiwa kwenye gari la wagonjwa. Aliutazama mwili ule hadi unapakiwa na kufungwa mlango. Umepoteza ndoto zangu, ni neno la mwisho yaliyojirudia kichwani mwake, kisha akajinenea moyoni, nastahili kuhukumiwa, na kuingia ndani ya gari. Nini unajifunza ukiwa unamiliki chombo cha moto? Ama ukiwa wewe ni dereva unaendesha gari ama unaendesha pikipiki, chombo chochote kile cha moto, unajifunza nini? Wengine wakasema unapokuwa dereva, jitahidi kutambua pia wewe ni dereva wa mwingine anayeendesha chombo cha moto. Nimepachika maneno haya, mimi naitwa Pascal Kadushi. Umejifunza kitu gani? Kuwa makini unapoendesha gari lako ili kuokoa maisha ya watu wengine. You never know how watu wamebeba kitu gani ndani ya mioyo yao na ni watu wangapi wanaotazama nyuma. Karibu sana kama ni mara kwa kwanza unatazama ama unasikiliza simulizi hii kupitia PK Muziki TV. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.